Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kilichojiri ulimwenguni, na leo tuelekee huko Tehran nchini Iran. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi. Serikali ya Iran imetoa onyo kali kwa Marekani na Israel kuwa zisithubutu kuishambulia nchi hiyo, hasa kwenye vituo vyake vya Nyuklia, kwani Iran itaweza kufanya mashambulizi mazito ndani ya mataifa hayo mawili bila kujali hali ya taifa lolote. Tehran imesema Israel na Marekani zitakuwa kama wenda wazimu kama zitaamua kushambulia vituo vya Nyuklia vya nchi hiyo ya Iran. Iran pia imeongeza kuwa kufanya hivyo kutaashiria jambo baya sana kwa nchi hizo. Onyo hilo limetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Iran katika mahojiano yake ya kwanza tangu alipoapishwa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye ndiye mpinzani wao mkubwa ulimwenguni. Ikumbukwe waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz aliwahi kupeleka barua kwa waziri mpya wa ulinzi wa Marekani akisema kuwa katika miezi michache ijayo wanapanga namna ya kuishambulia Iran kutokana na chokochoko zake. Akijibu vitisho hivyo katika mahojiano maalum na Sky News, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi alijibu pendekezo la barua hiyo kwa kumkejeli rais wa Marekani kuwa badala ya Wapalestina kuondoka kutoka Gaza kuelekea katika nchi za Kiarabu kama alivyodai Donald Trump, waziri Araghchi badala yake alipendekeza Wapalestina wahamishwe na kupelekwa Greenland. Hata hivyo, Iran imesema kuwa imeimarisha hali ya ulinzi wa nchi hiyo hasa katika vituo vyake vya Nyuklia na imejiandaa kwa vita wakati wowote, hasa katika kipindi ambacho kumekuwa na chokochoko nyingi kutoka Marekani na Israel. Pia ikumbukwe kuwa Iran ilisema Israel ikithubutu kuishambulia Iran, basi Iran itapeleka kiama huko Israel na kuwaonya kuwa Israel itakutana na jambo zito litakalosababisha kiama nchini humo. Katika hatua ya kuimarisha hali ya ulinzi na utayari wa vita wa Iran, Iran imenunua ndege hatari za kivita kutoka Urusi aina ya Su-35. Januari 17, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian na Rais wa Urusi Vladimir Putin walikubaliana kushirikiana katika masuala ya kijeshi, na wakati huu Iran imenunua ndege hizo hatari za kijeshi aina ya Su-35. Ndege za Su-35 zimenunuliwa. Wakati wowote tunaohitaji, basi tutanunua vifaa vingine vya kijeshi kwa ajili ya kuimarisha jeshi letu, alisema naibu mkuu wa makao makuu ya jeshi la Iran, Jenerali Ali Shadman. Tehran bado ina mpango mzito wa kununua silaha kutoka nchini Urusi. Pia Urusi imesema ipo tayari kutoa aina zozote za silaha ambazo Irani zinazihitaji, huku ikidaiwa kuwa moja kati ya silaha wanazozihitaji Iran ni pamoja na kombora jipya la Oreshnik. Mfuatiliaji wa Fupi Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi. Msomaji wako ni mimi Ramadhani Fupi.